Pia kwenye masuala ya maadili ambayo maneno yaliyokuwemo humo nina uhakika mtayazingatia. Ndugu zangu, niliamua kufanya mabadiliko kwenye Wizara ya Sheria na Wizara ya Mambo ya Nje. Ni kwenye mambo ya kawaida. Ukiwa na timu yako na wewe ni kocha, unaweza ukamua forward ukampeleka beki, beki ukampeleka forward. Kwa hiyo ndicho nilichofanya, kwamba kwa wakati huu nafikiri timu yangu huyu nimpeleke forward na kwa wakati huu nimpeleke beki. Nilikuwa naangalia angalia kwenye magazeti, wengine wanasema huyu sio mwanasheria, kwani anakwenda kufundisha sheria pale. Wapo mawaziri wengi tu kwenye Wizara ya Katiba na Sheria ambao wamekuwa pale ambao sio wanasheria. Lakini kwa bahati nzuri kwenye Wizara ya Sheria na Katiba, wizara iliyojaa wanasheria wote, jaji mkuu ni mwanasheria, majaji wote walioko ni wanasheria, DPP ni mwanasheria, AG ni mwanasheria, Solicitor General ni mwanasheria, katibu mkuu profesa mwanasheria, naibu katibu mkuu mwanasheria. Unahitaji wote wawe wanasheria, si lazima upeleke madiplomati pale wakafanye kazi vizuri. Kwa hiyo ni logic ya kawaida tu, na mimi ninafikiri experience ya mzee wetu Dr. Mahiga ukiunganisha na utaalamu wa wanasheria walioko pale, mambo yataenda vizuri tu, na nina imani kubwa kwa sababu ni mchapakazi, mwadilifu, hana makubwa. Kwa hiyo nataka kuhakikishia Wizara ya Sheria na Katiba mtafanya naye kazi, mtoe ushirikiano wake kwake na mambo yataenda vizuri. Kwenye Wizara ya Sheria, kwenye Wizara ya Mambo ya Nje, nafikiri pia inahitaji watu kama Kabudi wa kuwasukuma sukuma kidogo, na ndio maana niliamua kumpeleka pale. Ni mtaalamu wa sheria, ili diplomatic iliyoko pale ikaungane na sheria, nafikiri mambo yanaweza yakaenda vizuri. Na Profesa Kabudi ni mwazi, yuko very open. Kwa hiyo nina uhakika naye akienda pale ataweza kutoa mchango mkubwa. Wengine wanamwambia sio diplomat. Sasa sijui nataka ukasome, hakuna shule ya namna hiyo, labda ya uandishi wa habari ya pale nani. Lakini mimi nafikiri mambo yanafanyika, na kitu kikubwa tunataka mambo yaende mbele. Kwa hiyo mimi nawapongeza sana wote wawili, na katika maelezo yenu wote mmesema mwingine mwanafunzi, mwingine mwalimu, basi mtaendelea kufundishana pia katika wizara zenu. Ulimfundisha form 1, sasa kamfundishe kwenye mambo ya pale, na yeye atakufundisha ya sheria, mambo yataenda vizuri. Lengo kubwa ni kuhakikisha mipango ya serikali yetu inakwenda mbele. Kwa Mheshimiwa Balozi, nafikiri utakuwa balozi kule Zambia, si ndio? Ni Zambia, si ndio? Basi nenda ukatuwakilishe vizuri. Tuna mahusiano mazuri na nchi ya Zambia, ni mwanachama mwenzetu wa SADC. Kaendeleze yale ambayo tunatakiwa kuyafanya katika mahusiano yetu na kujenga uchumi na biashara katika nchi hizi zote mbili.